Limited ya Dar es Salaam imezindua kampeni maalum ya kupambana na ugonjwa wa saratani ambayo pamoja na mambo mengine itakusanya fedha kwa ajili ya kusaidia vita hivyo na uanzishwaji wa kituo cha kimataifa cha kupima na kutibu saratani hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Mshauri wa kimataifa wa kampuni hiyo Bwana James Rugemalira amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa kampeni hiyo itakayotekelezwa kwa kushirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road ya Dar es Salaam itaitwa mradi wa Mwalimu JK Nyerere kama hisani ya kumbukumbu ya baba wa taifa. Jumla ya dola za Kimarekani milioni 30 zinatarajiwa kukusanywa kwenye kampeni hiyo kutoka kwenye taasisi, mashirika na wadau mbalimbali ambazo zitasaidia kujenga uwezo wa taasisi ya Ocean Road kutoa huduma kwa ufanisi kwa wagonjwa wa saratani, lakini pia shughuli za upimaji. Kuhusu ujenzi wa kituo cha kimataifa cha uchunguzi wa saratani, Bwana Rugemalira na mshauri mkuu wa kampuni hiyo katika masuala ya afya Bwana Geoffrey Mkocha wamesema imependekezwa kijengwe mkoani Kagera ambapo kitaweza pia kutoa huduma katika nchi jirani hususan wa kanda za maziwa makuu.
Sasa hivi tunatambua kwamba kuna problem na nyote hapa mnavifahamu watu waliopoteza maisha wakubwa na wadogo kwa umri na kwa vyeo kutokana na kansa, na tunasema kuna mambo mengine ambayo tukiyadhamiria yataweza kupunguza hiyo tatizo.
VIP inategemea washirika wengine wengi wasaidie ili kuanza kulishughulikia swala hili, na washirika hao wengi ni makampuni ambayo yako hapa Tanzania. VIP inategemea na hayo makampuni mengine yanajisikia kama VIP inavyojisikia kwamba yanatakiwa yawe mstari wa mbele kusaidia wananchi wa Tanzania.
Kituo hicho cha uchunguzi wa saratani kitakachojengwa mkoani Kagera kitaitwa Rutagwabira International Cancer Center na Integrated Medical Tourism Eco Village. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.